Inaendelea, kitabu kiendelee.
Mtazamaji, karibu katika kipindi maalum. Kwa pamoja tuangazie ziara ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda aliyoifanya mkoani Njombe kuanzia Septemba 19 hadi Oktoba 6, 2024. Ziara hii iliyolenga kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika ziara hiyo, Profesa Adolf Mkenda alitembelea majimbo yote ya mkoa huo, halmashauri ya mji wa Njombe, Wanging'ombe, Ludewa, halmashauri ya wilaya ya Njombe, Makete na kuhitimisha katika halmashauri ya wilaya ya Makambako ambapo alipata nafasi ya kukagua, kuzindua na kuweka jiwe la msingi katika baadhi ya miradi ya sekta ya elimu, afya, maji, barabara pamoja na kuzungumza na wananchi katika mikutano ya hadhara. Profesa Mkenda alianza ziara kwa kukagua eneo lililotengwa kwa ajili ya kujenga kampasi ya Chuo Kikuu cha Dodoma, UDOM, na kupata maelezo ya hatua iliyofikiwa.
Hii ni mara ya kwanza katika mkoa wetu wa Njombe kupata chuo kikuu ambacho kimejengwa na kinajiendesha shughuli zake katika mkoa wetu. Sisi tunapenda kutoa shukrani nyingi sana kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ombi ambalo liliwasilisha kwake alichukua kwa haraka sana na kalifanyia kazi na akatuwezesha. Bilioni 20 zimepatikana na hizi fedha zimepatikana na tayari kazi imeanza.
Hii hapa ni campus yetu mpya ya Njombe ambao kuna ukubwa wa ekari 112 ambao katika ule mradi wa HEET, kulingana na maelekezo ya serikali ni kwamba tunatakiwa tufocus zaidi katika programu ambazo zitajengea ujuzi zaidi kwa wanafunzi. Na kwa kuanzia ni kwamba tutaanza na programu za diploma na labda chache za degree, lakini kikubwa ni diploma ambazo zitaangalia kilimo, masuala ya misitu, uvunaji misitu na mazao yake, lakini pia uvuvi, maana tuna ziwa hapa, ziwa Nyasa kule. Kwa hiyo bado na utaalamu, lakini pia bila kusahau ICT kwa sababu ni eneo sasa hivi linakata cross katika program zote.
Kwa wananjombe, hii ni fursa kubwa sana. Tumesikia hapa wanafunzi 1000, manake unaongeza hapo pengine walimu 100, unaongeza walimu watakuja na ndugu zao na familia zao. Kwa hiyo wananjombe, ni fursa kubwa sana hii, kwanza kwa elimu yenyewe, lakini vile vile kiuchumi.
Salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lile ombi la wananjombe walilolitoa kupitia viongozi waliochaguliwa na wananjombe limekamilika, fedha zimetengwa, ukandarasi juhudi zinakwenda, tunatarajia 2026 hapa tutaanza kuona wanafunzi wanakuja. Lakini pili, napenda sana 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 kuwashukuru wabunge wa Njombe wote wote kwa umoja wao, bila kujali wanatoka jimbo gani. Wamekuwa na umoja na kupigania sana kupata kitu hiki, na wengi walikuwa wanasema sisi tunachotaka tupate chuo kiwepo Njombe, tunachohitaji tu Njombe na yenyewe, kwa sababu watu wa Njombe wanapenda elimu sana.
Baada ya kukagua eneo la ujenzi wa kampasi ya UDOM, Profesa Mkenda alielekea katika barabara ya Mabatini Ramadhani linalojengwa kwa kiwango cha lami na kupata taarifa ya utekelezaji wa mradi huo.
Barabara hii ni kiunganishi kati ya kata ya Njombe mjini na kata ya Ramadhani, na pia ni njia mbadala na rahisi kwa upitikaji kwa wananchi katika kata ya Ramadhani na maeneo mengine kama vile Wanging'ombe na Makete. Kwa mwaka wa fedha 2025 serikali imetenga shilingi milioni 75 kwa ajili ya kufunga taa za barabarani katika barabara hii.
Kutoka katika barabara ya Mabatini Ramadhani, msafara wa Mheshimiwa Waziri ulianza mwendo wa kilomita zaidi ya 80 kufuata mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari ya kwanza katika kata ya Makowo.
Shule ya sekondari ya Makowo ilianza kujengwa mwezi Agosti mwaka 2023 na kusajiliwa tarehe 6 mwezi Novemba mwaka 2023 kwa namba ya usajili S6353 na kupangiwa wanafunzi wa kidato cha kwanza mwezi Januari 2024.
Kutoka katika halmashauri ya mji wa Njombe, Profesa Mkenda alitua katika halmashauri ya Wanging'ombe, kazi ikiwa ni ile ile ya kukagua na kuzindua miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika wilaya hiyo.
Huku nako kuna shangwe mtindo mmoja. Hakuna anayeweza kukaa kimya bila kushangilia uzinduzi wa kituo cha afya tena chenye vifaa vya kisasa na kinachotoa huduma ya daraja la kwanza.
Ujenzi wa kituo hiki ulianza tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2020 na kukamilika tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2023. Mpaka sasa kituo tumepokea vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 185 526,174 na senti 91.
Nimetumwa na Rais. Kwa hiyo hapa unaona ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, lakini nipo katika kituo cha afya. Nimetumwa kuja kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nimeona, nimefurahi, na kwa kweli najua kilichochema. Na sisi watu wa hapa tunajua kazi anayofanya Mheshimiwa Rais. Anafanya kazi njema. Kituo cha afya hiki kwa kukiangalia kina vifaa vya kisasa, kwa kweli hukutarajia kuvipata katika ngazi ya kata. Kuna vifaa vya upasuaji, vifaa vya kutunza mtoto mchanga aliyezaliwa kwa dharura. Kuna vifaa vya kufulia nguo, kuhakikisha kwamba nguo zinazotumika zinafuliwa zinakuwa safi na wanaofua hawaambukizi chochote. Ni kituo kizuri kati ya vituo bora kabisa ambavyo nimepata kuviona.
Hapa Makoga miaka 4 iliyopita hakukuwa na majengo ya kituo cha afya ambacho leo tunakiona hapa. Wananchi hawa walikuwa wanatibiwa kwenye zahanati ndogo sana, na kata hii ni kata kubwa, ina wananchi wengi na wachapakazi. Kwa hakika walistahili kupata kituo cha afya.
Wananchi hawa wa kata ya Makoga ni wachapakazi na pia ni waaminifu. Walizitumia zile milioni 500, lakini walichangia nguvu zao katika kuchimba mifereji, kuchimba misingi na majengo haya yamekamilika.
Kutoka katika kituo cha afya, Profesa Mkenda alitua katika shule ya sekondari ya Mtapa.
Hii shule hii sisi wengine tumesoma huko zamani, madawati yalivyo mazuri, maabara super, madarasa mazuri, hata sakafu nzuri. Ni kielelezo cha juhudi za serikali inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuweka miundombinu mizuri ya elimu. Mnachokiona hapa, tembelea Tanzania nzima utakuta maendeleo kama hayo. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo. Alisema moja, nione miundombinu ya elimu inaboreshwa kwa kasi ya ajabu. Ndio maana sisi tukiona clip imerushwa ya shule mbovu, sisi hatulalamiki, tunaingia kazini, shule iko wapi? Hatujamaliza, tunakiri, lakini kasi inayokwenda hii ni kubwa kuliko wakati mwingine wote ule. Mheshimiwa Rais wetu alisema sitaki watoto wakimaliza darasa la 7 eti tunasubiri mpaka waende form 1 kwa sababu hakuna nafasi. Shule zijengwe, zisubiri wanafunzi waje.
Kujengewa shule ya sekondari, tunayo furaha kubwa mno kwa sababu imepunguza safari za watoto wetu umbali mrefu kutoka Mtapa mpaka Iguachanya sekondari.
Tunayo furaha kwa kutujengea miundombinu mbalimbali kama vile maabara, maktaba, ICT, miundombinu ya maji na umeme. Ametuondolea changamoto ya kutembea umbali mrefu na kutusogezea shule jirani.
Ziara ya Profesa Mkenda ilimfikisha kwenye mkutano wa uwasilishaji utekelezaji ilani ya CCM Wanging'ombe.
Watoto wetu sasa hivi anaanza shule na miaka 6, darasa la 7 elimu ya lazima anamaliza na miaka 13. Ataajiriwa na nani? Haajiriki, haajiriwi. Sasa hivi kwenye mageuzi utaanza shule na miaka 6, lazima uende mpaka form 4. Hili litaanza 27, 28. Ni maelekezo, ni sera imepita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa ukimaliza form 4 una miaka 16 walao. Lakini vile vile kwa sababu kuna fedha zimetengwa mpaka za mikopo kwenye ngazi ya diploma na elimu ya juu imeongezeka, basi ukimaliza form 4 nenda VETA, ukimaliza form 4 chuo cha ufundi, ukimaliza form 4 na kadhalika, walau miaka 18 utaajiriwa, maisha yatasonga mbele.
Wilaya ya Ludewa haikuachwa nyuma katika ziara hii, ambapo Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia alifika katika kata ya Lubonde na kuzindua nyumba pacha ya walimu.
Tumezindua nyumba ya walimu iliyoko hapa Lubonde sekondari, lakini naona sekondari mpya kabisa mpaka sasa hivi na kidato cha pili tu. Sekondari imejengwa kwa muda mfupi sana, imejengwa kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa kweli nimefurahi na tumpongeze sana rais wetu.
Kwenye hii kata ya Lubonde, hii ni kata changa, iko miradi mingi ambayo imetekelezwa katika kipindi cha Mama Samia. Tumepata madarasa, tumepata zahanati, nyumba ya mama na mtoto, tumepata nyumba za walimu. Yaani furaha ni kubwa sana.
Kwanza natoa shukrani zangu za dhati kwa kutujengea shule yetu hii nyinyi wana serikali.
Hivi ndivyo wananjombe wanavyoonyesha shukrani zao. Ghafla binti akapiga magoti na kuonyesha shukrani zake kwa rais.
Kabla shule hii haijajengwa katika kata hii ya Lubonde tulipata tabu sana na kwenda kusoma katika shule ya Ulaya na kwenda Lupanga kwa ajili ya kutafuta elimu. Lakini kwa sasa tumejengewa shule hii ya sekondari Lubonde, tunashukuru sana kwa kutuleta mahali hapa.
Kabla tujaanza ujenzi, kwanza tulikuwa hatuna shule, lakini nashukuru serikali imeweza kutuangalia vizuri kwa jicho la pili. Tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu ameweza kutusupport mpaka tumeweza kupata shule hii. Kabla ya kuwepo hii shule, shule iliyokuwepo ilikuwepo shule za kata ambayo tulikuwa sisi kata yetu ilikuwa bado. Tulikuwa tunaifuata shule ya jirani ambayo ni kata ya Mlangali.
Kutoka Lubonde, Profesa Mkenda alifika katika kitongoji cha Shauri Moyo kulipojengwa chuo cha VETA cha mkoa, na hapa anapata maelezo kutoka kwa msimamizi wa chuo hicho.
Eneo la mradi wa ujenzi wa chuo cha ufundi stadi cha mkoa wa Njombe lina ukubwa wa ekari 78, limepimwa na lina hati miliki. Mradi huu wa ujenzi wa chuo cha ufundi stadi na utoaji wa huduma mkoa wa Njombe umefikia 95%.
Kwanza kabisa nawapongeza na kuwashukuru kwa kutupa eneo kubwa kwa ajili ya kujenga chuo hiki cha ufundi na ufundi stadi. Kama mnavyofahamu, kazi hii ilikuwa ni maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kila mkoa wa Tanzania uwe na VETA yenye hadhi ya mkoa, halafu kila wilaya ambayo haina VETA ya mkoa tujenge VETA yenye hadhi ya wilaya. Kazi kubwa ambayo itafanyika hapa ni pamoja na kuangalia mahitaji ya maeneo haya ambapo vijana wakifundishwa hapa wanaweza wakajiajiri na wakaajirika mara moja. Vile vile kuwajiandaa kwa ajili ya uvunaji wa chuma cha Liganga, kwa sababu kutakuwa na viwanda na mitambo mingi sana hapa. Vijana wa hapa waweze kuandaliwa kupata ajira katika eneo hilo.
Ila sasa ndugu zangu, na nyinyi sasa mlete watoto wasisome wageni tu hapa.
Ziara ya ukaguzi wa miradi ikamfikisha Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia katika shule ya sekondari Rugarawa, ambapo pamejengwa madarasa 5 na matundu 5 ya vyoo kwa lengo la kuanzishwa kwa kidato cha 5 na 6 ifikapo mwaka 2025. Baada ya ukaguzi huo, Waziri Profesa Adolf Mkenda alizungumza na wananchi ambao hawakujali mvua iliyokuwa ikinyesha, bali walikaa na kusikiliza ujumbe uliotoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa ndugu zangu, nimeona maendeleo ya hapa. Moja wapo ambalo limezungumzwa sana ni kuhusu hii barabara inayotoka Njombe inaingia Ludewa. Ujenzi wake umeanza, kilomita 50 zimejengwa kwa zege. Hapa Tanzania hakuna barabara iliyojengwa kwa zege kwa umbali mkubwa kama huo. Gharama yake ni kubwa, bilioni 179. Maanake ni kwamba ni barabara agali kuliko barabara nyingine zote zilizojengwa hapa nchini. Tumepita na gari, ile barabara ni jiwe. Nimekuja hapa nimeona shule hii imejengwa 1999 na madarasa yameongezeka na sasa inakuwa na kidato cha 5 na 6. Kwa maelekezo ya rais wetu kwamba panueni fursa, zipelekeni huku chini, kila kata ipate shule. Baada ya kila kata tusogee kuhakikisha kwamba kila mtoto hatimaye atasoma kwa lazima mpaka kidato cha 4. Nimepata bahati ya kukagua na kutembelea, na kwa kweli nimeona ujenzi unaenda vizuri sana na nashukuru sana.
Ziara ya Profesa Mkenda ikapiga hodi katika halmashauri ya wilaya Njombe, ambapo alizindua kituo cha afya kilichopunguza changamoto ya wananchi wa Ikonda kufuata huduma za afya kwa zaidi ya kilomita 36.
Kwenye kata hii na kijiji hiki kwa miaka yote tangu kujengwa misingi ya nchi hii hapajawahi kuwa na shule ya sekondari wala kituo cha afya. Ni kwa mara ya kwanza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Amewakumbuka wananchi wa Ikonda. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais.
Tuna swala la kujiandikisha kupiga kura serikali za mtaa. Kwa hiyo kuna vitu viwili lazima tukumbuke. Kuna daftari la kudumu la kupiga kura ule uchaguzi mkuu mwakani, lakini kuna uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka huu tarehe 27 Novemba. Kila mmoja aliyetimiza umri stahiki tafadhali aende akajiandikishe na ahakikishe kwamba anaenda kupiga kura, kwa sababu Tanzania yetu tulivyojengwa sisi ndio tunachagua viongozi wetu. Usiache kwenda kujiandikisha. Usipojiandikisha siku ya kura utashangaa, huwezi kupiga kura.
Furaha ya wananchi wa Ikonda ilikuwa ni kubwa sana na hawakuwa na kitu cha kuwazuia kuonyesha furaha hiyo. Shule ya sekondari Nyombo nayo ilikuwa eneo ambalo waziri alifika na kuzindua na kupata taarifa ya ujenzi.
Ilipokea kiasi cha shilingi milioni 583,180,028. Shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya shule yetu ya sekondari Nyombo. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 6 katika akaunti ya shule zimeingia milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba moja ya mwalimu ambayo itajengwa muda sio mrefu, ambao ni 2 in 1.
Profesa Mkenda alipiga hodi katika wilaya ya Makete ambapo alifika katika shule ya sekondari ya wasichana Makete na kukagua ujenzi wa majengo ya madarasa 10, mabweni 4 na matundu 16 ya vyoo. Nini kilichomkuta Profesa Mkenda? Wanafunzi walitaka kumbeba. Baada ya kushindwa kumbeba, wakasema hapana, twende tukicheza na kuimba kuonyesha furaha yetu kwa serikali na rais wetu. Wanafunzi hao walitoa zawadi kwa Profesa Mkenda kwa serikali kufanya maboresho katika mitaala na sera ya elimu na mafunzo. Je, unajua zawadi aliyopewa?
Natawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee, iendelee. Kumekucha, kumepambazuka, ni kila mwaka elimu inadumishwa. Sekta ya elimu ina maendeleo. Pongezi kwa viongozi mnaowajibika. Tunakueleza Waziri wa Elimu Adolf Mkenda, kwetu umekuwa muhimu. Sekta ya elimu umeiboresha, majengo imara, mitaala umeboresha.
Kutoka shule ya sekondari Makete, waziri wa elimu anafika katika kituo cha afya Lupalilo na kukizindua baada ya kukikagua na kupata taarifa ya kituo.
Mnamo mwezi Oktoba 2021 tulipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 250 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Shughuli za ujenzi zilianza tarehe 20 mwezi wa 10 2021 kwa ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje, yani OPD, maabara na kichomea taka. Pia tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2022 tulipokea kiasi cha shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya mama na mtoto, upasuaji, kufulia nguo.
Kinachoonekana hapa ndicho tunachokiona nchi nzima. Kata hii ya Lupalilo sasa ina kituo cha afya, lakini wilaya ya Makete hospitali imekarabatiwa na kila halmashauri ya mkoa wa Njombe inayo hospitali ama mpya ama iliyokarabatiwa ambayo inaweza kasaidia kutibu wale ambao matibabu katika kituo cha afya hakufanikiwa vizuri sana. Na katika mkoa wa Njombe tayari kuna hospitali nzuri kubwa, hospitali ya mkoa. Kwa hiyo haya maendeleo yamekuja kwa sababu watu wanasema tuna miaka 60 ya uhuru, wanauliza tumefanya nini? Wakati tunapata uhuru kulikuwa hamna mkoa wa Njombe. Uongo kweli? Sasa tuna mkoa wa Njombe una hospitali yake, kila halmashauri katika mkoa wa Njombe una hospitali ya wilaya, na sasa hivi vituo vya afya vinashuka mpaka kwenye kata. Hizo ni jitihada kubwa sana za serikali yetu, na kwa namna mahususi, namna maalum, rais tuliye naye, rais ambaye ameelekeza, na najua mheshimiwa mbunge atakuwa anaeleza sana kwamba pelekeni fedha ziwafikie wananchi, huduma ziwafikie huku waliko. Anafanya miradi mikubwa wa kuzalisha umeme mkubwa wa Mwalimu Nyerere, mradi unakamilika. Anajenga reli kubwa sasa hivi kutoka Dar es Salaam utaenda mpaka Kigoma, Mwanza, Kazi inaenda vizuri, tushafika Dodoma. Amesha sign kukarabati reli ya Tazara inapita Makambako ambapo iko mkoa wa Njombe, ambayo sasa itafanya kazi kama SGR. Anafanya miradi mikubwa yote huko, lakini anataka akija kwenye kata aone vituo vya afya, aone shule mpya, aone huduma nyingine zote zinafikia wananchi pamoja na maji. Hiyo ndo kazi anayofanya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Shule ya sekondari Iwawa nayo ilipata bahati ya kutembelewa na waziri huyo, ambapo alikagua vyumba 12 vya madarasa na matundu 20 ya vyoo. Mradi wa mwisho kutembelewa katika wilaya ya Makete ni usambazaji wa maji, ambapo katika eneo hilo alipata nafasi ya kuongea na wananchi baada ya taarifa ya utekelezaji wa miradi kutoka kwa mbunge wa jimbo la Makete.
Halmashauri inayoongoza kwa usambazaji wa maji kwa wananchi nchini Tanzania, wilaya Makete tunaongoza namba 1 kitaifa kwenye kufikishia maji wananchi. Na moja kati ya mradi mkubwa ambao Mheshimiwa Rais alipokuja kuzindua barabara na alisimama kwenye barabara hii, tulimuomba mradi wa maji wa Iwawa nikiwa na Mheshimiwa diwani. Leo Mheshimiwa Rais ametupatia bilioni 3 na milioni 100, mradi unatekelezwa hapa barabarani. Hii ni kazi ya Mheshimiwa Rais.
Huu mradi wa bilioni 3 wa maji hapa Iwawa, akiwa makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alisema naanzisha kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani. Tarehe 22 Aprili 2021 bungeni anatuhutubia na Mheshimiwa Festo pale tunamsikiliza. Kama kawaida anaongea kwa utulivu. Alipokuja kwenye swala la maji akasema kwenye maji, kwenye maji atakayenizingua nitamzingua.
Halmashauri ya wilaya Makambako ilihitimisha ziara ya Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda katika mkoa wa Njombe, ambapo alipata fursa ya kutembelea na kukagua kituo cha afya cha Liamkena.
Hoja ya watu wa Makambako kupata mafunzo ya ufundi, whether ni shule ya ufundi, ni chuo cha ufundi, ni hoja ya msingi, kwa sababu wilaya hii ina viwanda, ina miradi mingi ya viwanda. Kushoto kwako Mheshimiwa Waziri, kilomita 5 kutoka hapa, Makambako wana kiwanda kikubwa ambacho kinazalisha gloves za hospitali nchi nzima.
Shule ya sekondari ya ufundi. Kwenye amali wengine watajifunza michezo, Sports Academy, nyingine mziki, Music Academy, wengine mapishi, wengine kilimo, wengine ufugaji, wengine uvuvi, wengine ufundi. Yote hayo ni mafunzo ya amali, mafunzo ya ujuzi. Sekondari tumepunguza masomo kwa mkondo wa amali, masomo matano ya lazima, halafu masomo mengine ya amali ni ujuzi. Kama ni kilimo, kilimo kweli, greenhouse unatengenezaje? Ukitoka pale cheti cha form 4, halafu na cheti mnachokiita cha VETA. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mageuzi ya elimu, ongezeni ujuzi watoto wasisome tu nadharia darasani, wasome kwa vitendo. Kwa hiyo shule ya ufundi ndicho ambacho mbunge wa hapa Mheshimiwa na rafiki yangu Deo Sanga ameomba kije hapa. Bahati nzuri rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliagiza tujenge shule za ufundi za amali ufundi, sio amali michezo, hizo tutajenga nazo, sio amali mziki tutajenga, sio amali kilimo, nazo tutajenga, na nyingine tunazo tayari, sio amali ufugaji, amali ufundi. Ameagiza zijengwe shule 100 hapa Tanzania.
Baada ya kutoka katika kituo cha afya, alifika katika shule ya sekondari ya Mbugani na kuzindua madarasa yaliyojengwa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF.
Twamshukuru mama yetu Samia, Twamshukuru mama yetu Samia wa nchi yetu, katujengea shule majengo mazuri, katujengea shule majengo mazuri yanapendeza.
Mpenzi mtazamaji, utekelezaji wa miradi ya maendeleo inawanufaisha wananchi kwenye maeneo ambayo hutarajii kukuta miradi mikubwa kama hii ya maendeleo inatekelezwa kwa ufanisi na kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hakika, Rais Samia na maendeleo, wasikie na waone.
Wizara ya Elimu, elimu bora kwa maendeleo ya taifa. Wizara ya Elimu, kazi inaendelea.